Guest, the President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of its Defense Forces, His Excellency Dr. William Samoei Ruto, and First Lady, Mrs. Rachel Ruto.
Katika ziara yake ya siku ya pili jijini Jerusalem, Rais William Ruto amesema Kenya na Israeli zitaendelea kujenga urafiki kwa ajili ya ustawi wa wananchi wao. Ruto alisema hayo alipokutana na Rais wa Israeli Isaac Herzog katika hafla cha chakula cha jioni katika taifa hilo.
Over the past 6 decades of growth and stability in the face of formidable challenges, Kenya has flourished impressively and vindicated Israel's early and emphatic show of faith. So broad is the scope of our cooperation and so numerous the undertakings involved that Kenya and Israel resolved to define the facets of its bilateral relations in several critical instruments, including 22 memorandums of understanding covering many sectors. They include defense, security, disaster management, water resource management, irrigation, agriculture, information, and communication technology.
Kwa upande wake, Rais wa Israeli Herzog alisema uhusiano kati ya nchi hizi mbili ni mzuri na inafaa kuendelea hivyo kwa kuwa matunda yake yanazidi kuonekana.
We are more than partners. We are clearly mishpacha, family. So, with your remarkable nation and our incredible nation, we can do so much together, and together your visit makes this option so viable. Let us therefore raise a toast to the deep roots that connect us, to the present that calls to us, and the future that awaits us. And let us say, Lechaim.
Awali Ruto alikuwa amefanya mazungumzo na Waziri Mkuu wa taifa hilo Benjamin Netanyahu, ambapo walikubaliana kushirikiana katika sekta ya kilimo, biashara, usalama na teknolojia ya kisasa. Kisha baadaye kiongozi wa nchi akaelekea kufanya maombi maalum katika ukuta wa hekalu jijini Jerusalem. Ruto aliyeonekana na kijikaratasi ya maombi yake alikuwa ameandamana na mkewe Bi Rachel Ruto ambaye pia alijitakasa mbele ya ukuta huo. Ukuta huo wa mji wa Jerusalem unatambulika kama mahali patakatifu zaidi katika historia ya dhehebu la Uyahudi. Maelfu ya waumini hufika hapo na kufanya sala na kusujudu mbele ya Mwenyezi Mungu. Maeneo hayo vilevile ni karibu na mji wa Bethlehem alikozaliwa Yesu Kristo. Jerusalemu vilevile ndiyo mahali Yesu Kristo alihukumiwa kifo kisha akazikwa na kufufuka siku 3 baadaye kulingana na Biblia. Kulingana na Wayahudi, mahali hapo kuliashiria uwepo wa Mwenyezi Mungu na juu yake ndiyo ilikuwa mlango wa kuingia mbinguni.